Subscribe Mwananchi Digital.
Madereva wa malori zaidi ya 40 wamekwama katika mpaka wa Kenya na Tanzania eneo la Holili baada ya kuzuiwa kuingia nchi jirani ya Kenya kwa madai ya kutakiwa kufanyiwa vipimo vya ugonjwa wa COVID-19 licha ya kuwa tayari wamepimwa na kuwa na vyeti vya kutokuwa na maambukizi ya ugonjwa huo. Mbali na madereva hao, wafanyabiashara zaidi ya 100 ambao wamekuwa wakitumia mpaka huo kuingiza bidhaa zao mbalimbali kutoka nchi ya Kenya ikiwemo nazi wamejikuta katika wakati mgumu baada ya kukwama kwa zaidi ya siku 3 kuingiza bidhaa hizo nchini wakisubiri mamlaka za juu kutatua changamoto hiyo. Wakizungumza na waandishi wa habari, wafanyabiashara hao wameeleza namna bidhaa zao zinavyoendelea kuharibika kutokana na kukaa kwa muda mrefu kwenye magari, huku wakiomba serikali kuingilia kati kuondoa sintofahamu ambayo ipo katika mipaka ya nchi hizo mbili.
Kataliwa, tunaambiwa hivi vyeti hatuvitambui, ambayo ni Jumatatu hiyo. Mimi nikamuonyesha ofisa wa Kenya daktari, nikamwambia daktari, hii ni halali? Tarehe 17 mmenipima hapa, nimeenda Mombasa, nimerudi. Yametokea makubaliano ya Kenya na Tanzania, kila mtu apimwe kwao. Nimekuja na certificate ya Tanzania na ina nembo ya taifa, lakini leo inakataliwa huku, naambiwa hii hatuitambui. Wanataka wapime tena, ina maana kwa mwezi nipime mara tatu, nishakuwa nyumbu. Hiyo inakuja kweli kibinadamu, wakati hata Wizara ya Afya mnasema kwamba hata kama ni mnyama anapimwa mara moja kwa mwezi, lakini leo hii binadamu dereva wa Tanzania apimwe mara tatu, yeye inakuja. Ila hao madaktari wa Kenya watuambie kama hawataki dereva wa Tanzania aingie Kenya, waseme. Kama wana vivu na Tanzania watuambie. Ila tunachoomba ni kuwa sisi kama sisi kwa tunaoyaona hatutaki kuongea mengi kwa sababu itakuwa ni uchonganishi. Lakini kwa sasa hivi haya magari yetu yanayofaulisha mahindi hapa bado yanaendelea kuwapa kiburi hao watu. Tunateseka sisi. Tumekaa hapa leo ni siku ya 7 toka nichukue vipimo Arusha. Bado siku 7. Je, ikiisha niko hapa napimwa tena unafanywaje?
Ufahamu wangu mimi ni kwamba Tanzania wamekataa kugongesha pasipoti wa Kenya licha ya kwamba wako na vibali, wameshapimwa corona na wako sawa, kwa sababu Kenya wameanza kugoma kuhusu wa Tanzania kuingia. Ni hadi mpaka wapimwe tena mara ya pili, japokuwa walikuwa wataendelea bila ya hiyo matokeo yake, results za vipimo. Ni alikuwa wapimwe tu waendelee na safari, lakini huko kupimwa mara ya pili ndo wamekataa, ambao mimi naona ni sawa pia kwao, kwa sababu huko wameshapimwa tayari.
Ndio nilikuwa gari ya kwanza kufika hapa getini. Nikifika hapo nikapata hawa maaskari wakaniambia leo hakuna ruhusa ya gari ya Kenya kuingia parking ya Tanzania. Nikauliza kwani kuna shida gani? Wakasema shida mlianza nyinyi wenyewe. Kwa hivyo nyinyi mlimwaga sima na sisi tunamwaga mboga. Nikauliza hiyo ni msemo tu tunaisikia ya Kiswahili, sijaijua manake, kwa sababu Kiswahili hapa Tanzania ndio kwao. Niambieni ule ukweli wa ufafanuo. Wakasema kuna dereva wa Tanzania ambao walipimia upande wa Tanzania, wakaja na cheti chao upande wa migration ya Kenya. Wakifika kule kikakataliwa kile cheti, kikasemekana mpaka wapimwe tena upande ule. Ndio Watanzania wakakataa na wale wa Kenya pia wakakataa Watanzania waende upande ule. Sasa nikasema hayo pia ni mambo ya migration, lakini mimi ni dereva tu na huu mzigo nimebeba pia ni wa Tanzania, unaenda hapa tu zaidi. Sasa tutafanyaje juu ya kwamba nikilaza hapa nje, mjue hiyo bado iko juu ya gari. Hiyo ikiibiwa, mwanzo pale hakuna sheria yoyote, si Kenya si Tanzania, nitafanya nini? Baada ya kama saa 8 hivi ndio wakaja URM moja akaniambia hiyo gari ingiza ndani, lakini nyinyi wenyewe msivuke upande ule, kwa sababu bado kuna mikakati tunapanga. Tukishaelewana tunamwambia.
Pimo mara ya kwanza upande wa Kenya, nikienda Kenya nikaambiwa na tatizo la corona. Nikarudi nyumbani, nikakaa karantini binafsi siku 14. Nikaenda kupima Mount Meru tarehe 26, tarehe 27. Nikapewa cheti changu tarehe 30 kwa ajili ya safari ya kwenda Kenya. Nimekuja hapa mpakani kuonyesha cheti, wakasema nitakiwa tupimwe tena kwa msaada. Tuache majibu na sampuli hapa, alafu tuende na tuendelee na safari. Na sisi tukarudi ofisini kwetu kwa upande wa Wizara ya Afya, wakasema haitakiwi mchukulie sampuli. Wakubwa walikubaliana, Kila nchi ipime watu wake, ili barua inayotoka nchi yote kama ni ya kwenda Kenya, ya Tanzania iheshimike huko na ya Kenya nayo iheshimike Tanzania. Sasa mpaka leo tuna siku ya tatu hapa tokea juzi mpaka leo.
Nini sasa unashauri kifanyike?
Kinachotakiwa ushauri kwamba barua hizi ziheshimike kwa upande wa Kenya kwa wenzetu, kama wao wanavyokuja kwetu barua zao zinaheshimika.
Na mpaka sasa hivi hatujapata mwafaka. Tumepanda mpaka kwa TRA, tulimweleza tena kilio chetu, akasema basi subirini, kwa sababu hili ni janga zima la watu wengi. Kwa hiyo tumetuma application kule kwa mkuu wa mkoa, afu yeye ndio atupe jibu. Kwa kweli tunaomba nyie ni waandishi wa habari, ni Watanzania, nadhani mnaelewa wamama jinsi gani wanateseka na familia. Kilio kikubwa si wa baba. Mimi nadhani mtanisamee wa baba, mtanisamee kwa sababu mimi najiangalia nafsi yangu. Wamama ndio wanateseka. Wamama waloko hapa wana mikopo, walitegemea kuwa wakichukua nazi jana, leo wanaingia sokoni wanauza, kesho anarejesha, na bado hapo hapo mtoto wake amekula, amevaa, ameenda shule. Sasa jana, leo, kesho anapeleka rejesho, hajapambuliwa ndani. Jamani, tunaombeni nyie ni waandishi wa habari wazuri, tunawapenda, mtusaidie katika hichi kilio tulichonacho. Na ile nazi pale ikiendelea kukaa ndivyo jinsi inavyoendelea kuharibika, kwa sababu msimu huu wa sasa hivi ni wa mvua, nazi nyingi ni mbichi. Na tunaomba pia isiishie hapa, mtutetee. Hii biashara ndio yetu ambayo tumeizoea.
Naye kaimu meneja wa forodha mkoa wa Kilimanjaro Edwin Iwato amesema kuwa kwa makubaliano yaliyofanyika kwa nchi zote mbili, kikao kilichofanyika katika mpaka wa Namanga ni kwamba nchi zote mbili zilikubaliana kwa kila nchi iheshimu vyeti vinavyotoa taarifa za ugonjwa wa corona, lakini haikufanywa hivyo.
Kuna sintofahamu ambayo imesababishwa na suala hili la madereva wetu takriban kama 7 hivi ambao walikuwa wanajiandaa kwa safari sasa kwenda upande wa Kenya kwa ajili ya kwenda kuchukua shehena na magari yao ya mizigo. Baada ya kufika upande wa wenzetu wa Kenya, wenzetu wa Kenya walihitaji tena kuwachukua sampuli madereva wote 7 kwa ajili ya kwenda kujiridhisha baada ya kuwa mamlaka zetu upande wa Tanzania zimekwisha kuwapima kuthibitisha kwamba wako salama. Kwa hiyo kwa mujibu wa makubaliano yale ya Arusha ilikuwa ni kwamba kila upande sasa utakuwa unaheshimu zile nyaraka au vyeti vinavyotoa taarifa za masuala ya corona kila madereva watakapokuwa wanavuka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Lakini cha kustaajabisha ni kwamba badala ya kufanya sampling waliwachukua wale madereva wote 7 kama walivyokwenda na kutaka kuwapima wote 7. Sasa hiyo inarudisha nyuma juhudi za serikali zote mbili, za pande zote mbili, kwa maana ya Kenya na Tanzania. Mheshimiwa Rais wetu alitoa maelekezo namna ya kumaliza mzozo huu uliokuwa umejitokeza hapo siku za awali, lakini sasa inavyoonekana bado kuna shida katika sehemu ya utekelezaji. Kumekuwa na shida, na hivyo hii imepelekea sasa kuanzisha mkwamo tena katika mipaka yetu. Kwa hiyo kwa leo kama mnavyoona ni kwamba madereva sasa wameshindwa kwenda upande wa pili kwa ajili ya kwenda kufuatilia shehena hizo, kutokana na kwamba mamlaka za kule zinahitaji tena kuwafanyia vipimo upya. Kwa hali halisi ndio iko namna hiyo.
Subscribe Mwananchi Digital.